Yes, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado uko nasi viwanjani toka saa 3 asubuhi tuko na wewe hapa. Tunahakikisha mpaka saa 6 unapata yale ambayo mazito ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo na mazuri kuhusiana na michezo ndani ya Tanzania, lakini kumbuka nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo tumeanza nao katika saa ya kwanza ile zilikuwa ni taarifa za kufurahisha kwelikweli na za kupendeza kwelikweli, lakini nikwambie tu asubuhi hii kuna jambo ambalo tutakuwa nalo hapa, na ndio maana nikasema usiondoke. Wananchi Yanga Sports Club wanakuja na makombe yao yote wanayaleta hapa viwanjani, makombe yao yote matano ambayo wamefanikiwa kuyapata katika msimu wa 2024/25. Afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe amebeba kombe lile analeta hapa studio na atatuambia katika haya makombe ipi ama safari ipi ilikuwa ni ngumu sana kwao kuyapata makombe haya matano katika msimu huu, msimu ambao umekuwa bora sana, wakiwa wanaingia katika ofisi za studio za Azam Media Limited wakiwa wanakaribishwa pale na Alwatan Ramadhan Ngoda, mfanyakazi wa Azam TV ambao wako pale na wakiwa wanapata maneno mawili matatu. Ni tabasamu siku zote, unapotafuta jambo na ukalipata, basi lazima uwe na tabasamu kwa namna moja ama nyingine. Faraji, nafikiri ni wakati mzuri sana kwa wananchi huu. Mafanikio.
Mafanikio yanakutofautisha na watu wengine, na ndio hicho ambacho tunakiona hapo. Msimu huu wa 24/25 vikombe vyote wanavyo wao, na ni ishara nzuri kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kukuuliza kwamba kwenye kalenda yako ya mashindano ulishinda vitu vingapi msimu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga hii ni reference kwao kwamba makombe yote ya ndani wameweza kufanikiwa kuyachukua. Ni mafanikio makubwa sana kwao, na pia kuonyesha ule mwendelezo, yaani kwamba wanafanya kitu bora kwa mwendelezo, na ndio hicho ambacho tunakiona.
Okay, yakiwa yanaingizwa ndani kwenye miongoni mwa sehemu ambazo boardroom ile ambayo imependeza kwa kweli na makombe yamewekwa pale. Pana shaka hata picha zitapigwa pale ikiwa ni kumbukumbu Rashid, kwa msimu wa 24/25. Kumbuka Azam TV ni miongoni mwa vituo ambavyo vimekuza kwa 100% naweza nikasema hivyo mchezo ama michezo mbalimbali nchini, na ni faraja kubwa kwa Watanzania. Na hiki ambacho tunakiona ni miongoni mwa mifano yenyewe Rashid.
Yeah, of course, ni mwaka mzuri kwa Young Africans. Msimu uliopita wameshinda kila kitu ambacho walikuwa wanakipambania.
Kombe hilo limeshawekwa hapo na afisa habari wa Yanga mwenyewe Ali Shaban Kamwe.
Hili ni kombe jipya
Atatuambia.
Ali, karibu sana bwana, karibu na tumeona mwali umemweka hapo.
Asante sana bana.
na hili pia ni kombe jipya la CRDB.
Makombe yanapendeza Faraji, yanapendeza sana.
Yako vizuri.
Hili ni kombe la Abdulaziz la nini? Champion
Muungano.
Haya, hata kama ndani taa hamna, ukiaweka chumba kinawaka.
cha Muungano. Yanang'aa.
Pana Kidedeo
Haya ni mafanikio ya wananchi katika msimu wa 24/25. Tunaona makombe matano yako hapo, ligi kuu ya NBC, lakini ligi kuu ya Muungano, kombe la Toyota pia liko hapo, kombe la shirikisho la CRDB na ngao ya jamii ipo hapo. Imekosekana kombe moja tu Rashid, umesema
Champions League.
Champions League.
Champions League. Okay, tutazungumza na Ali hapa, ilikuwaje ikakosekana kombe la Champions League? Karibuni sana Ali.
Shukrani sana, shukrani sana bana. Mko salama?
Tuko vizuri.
Bana mpo tamam?
Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu na nyie mmekuwa watu wenye bahati leo hii
Ndio.
Inshallah.
mguu wetu wa ubingwa kuleta makombe hapa Azam Media imewakuta mkiwa kwenye program.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Maana ndugu yangu Kachero Abisai alikuwa ananiambia ratiba ya kipango ya Azam niambie niwepo, lakini naona bahati mbaya amekosa hii fursa ya makombe kuja, yeye naona hayupo kwenye ratiba leo.
Ndio. Tuambie Ali, katika mafanikio haya ya makombe matano ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kufikia hatima ya msimu na hatimaye kuchukua haya makombe ambayo tunayaona hapa mbele?
Kwanza kwa ruksa yako, shughuli inakwenda na utambulisho. Nianze kutambulisha ambao tumekuja hapa leo kuiwakilisha klabu Young Africans kuleta haya makombe, lakini pia niyatambulishe makombe kwenu nyie na kwa Watanzania kwa ujumla.
Makombe.
Kulia kwangu hapa anaitwa Ibrahim Samuel, ni mkurugenzi wa masoko na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mwisho hapa anaitwa Anatoli, lakini jina lake maarufu ni Movich, ni logistic officer wa club ambaye tunafanya naye kazi sasa hivi. Hapa ninaye Alwatan Abdulaziz, ni mtangazaji au presenter kwenye Yanga Media. Mwisho tunaye hapa Jimmy Kindoki ambaye ni afisa kwenye idara ya wanachama na mashabiki ambayo tuko nayo na mkurugenzi wake yuko hapa.
Okay.
Kwa heshima kubwa nitambulishe sasa makombe ambayo yako mbele yetu.
Aha.
Kombe la kwanza huku ni ngao ya jamii. Na uzuri ningependa nikumbushe na safari kidogo ili mtu asijue tulitokea out from nowhere. Au nianze tu msimu ulivyokuwa. Basi tuliufungua msimu kwa kualikwa kwenye mashindano ya Toyota Cup South Africa, na Mwenyezi Mungu alitujalia tukashinda kombe hili hapa Toyota Cup nalo la kwanza, ambalo kombe hili tulilipata baada ya kumfunga Kaizer goli 4.
Eh.
Kombe la kwanza hapa. Na uzuri Azam Media kupitia Azam Sports 1 mechi hii ilikuwa live. Watanzania wakapata burudani. Bahati mbaya wenzetu Kaizer mwaka huu hawajatualika. Wamechukua Asante Kotoko ya Ghana.
Ah.
Nafikiri wamejiongeza. Sio tukaondoka na yote haya Toyota. Baada ya hapa tukaja kwenye ngao ya jamii kwa maana ufunguzi wa mashindano ya ndani, tukacheza nusu fainali na Simba Sports akachukua 1-0. Fainali tukakutana na Azam akachukua chuma 4, tukatawazwa kuwa mabingwa wa kombe la ngao ya jamii. Baada hapo safari ikaendelea, tukaalikwa kwenye visiwa vya Pemba kwa ajili ya kushiriki kombe la Muungano na tukafika mpaka hatua fainali. Tulicheza na JKU fainali, tukapata matokeo mazuri, tukaweza kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano. Baada ya hapo tukarudi sasa mchaka mchaka kwenye ligi kuu ya NBC, na hapa uzuri uhondo wa hili kombe ni kwamba timu zote 15 ambazo zimeshiriki ligi kuu ya NBC msimu huu zina mchango wake kwa Yanga.
Sina mchango?
Kwa Yanga.
Mchango upi huo?
Kama ni kwenye uchaguzi pale TFF kuna hizi endorsement.
Okay.
Wote wametuendorse kuwa machampion. Tofauti ni kwamba kuna ambao wametuendorse pointi 3, kuna ambao wametuendorse pointi 4, na kuna ambao ni matawi yetu yametuendorse pointi 6.
Matawi.
Matawi ya Yanga kama ambavyo yanasema.
Ambao ndio kina nani hao?
Wako wengi, lakini kinara wao ni Simba Sports Club ambaye ndiye ametuendorse pointi 6 msimu huu.
Sawa.
Na uzuri wa kombe hili, mechi ya mwisho ndio iliamua. Na alhamdulillah mechi ya mwisho ikawa dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo hapakuwa na kimdomo mdomo tena. Watu wadogo wote walimwachia shughuli yeye aipambanie na akachemka. Tukachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Baada ya hapo tukafunga safari tena visiwani Zanzibar, kombe la CRDB Federation Cup, tukakutana na Singida Black Stars. Utaratibu ukawa ni ule ule, tulishamkuta tayari kichwa kimeshaloana, sisi ni kupitisha tu wembe, tukapitisha wembe chuma 2 safi, Yanga Afrika tukachukua kombe la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo huo ndio ilikuwa safari yetu ya msimu wa 24/25, na haya ndiyo mafanikio ya Young Africans kwenye michuano ambayo tumeshiriki msimu huu.
Kwanza tunawapongeza sana kwa msimu wa 24/25 kwa jitihada zenu kama wananchi katika vikombe vitano.
Shukrani sana.
Hili la NBC mara 20 ngapi sasa?
NBC ni mara 31 sasa hivi tunachukua, yes, lakini ni mara 4 mfululizo.
31 eh? Ligi ya Muungano mara 4 mfululizo.
Ligi ya Muungano hii ni mara ya 8 kama sikosei.
Mara ya 8.
Mara ya 8 kama sikosei, na ndio timu iliyochukua mara nyingi pia kwenye kombe la Muungano.
Okay, Ligi ya Muungano. Okay.
Tulikuwa kama tumetaa hivi nafikiri mara 7 7 tulivyochukua hii ndo tumeenda juu.
Mlikuwa sambamba na mtani wenu wa jadi. Na tuambie sasa lile ambalo limekosekana.
Sahihi.
Changamoto ilikuwa ni wapi, labda pengine kwenye safari ya Champions League?
Kombe ambalo limekosekana hapa kwa mashindano ambayo tumeshiriki ni CAF Champions League. Na sisi sio watu wa propaganda, hatutaki kudanganya watu. Msimu huu hatukuwa na msimu mzuri kwenye CAF Champions League kwa sababu hatukuweza hata kufikia yale ambayo tuliyafanya msimu wa 23-24. Kwa maana yake tuliishia hatua robo finali 23-24, msimu huu tukaishia hatua ya makundi. Kwa hiyo hatukuwa na msimu mzuri kwenye CAF Champions League, na hatuko hapa kutafuta excuse kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, sababu ilikuwa hii.
Unachokipigia mstari ni kwamba haikuwa season nzuri ambayo imetupa funzo. Next, kwa maana 24 25, tuna matarajio na matumaini ya kurudi kwa kishindo na inshallah tuongeze rekodi nyingine, kwa sababu haya unayoyaona mbele yako hapa, huu ni utaratibu wa kawaida. Na msimu ujao tena inshallah yatakuja tena hapa Azam Media kuyatembelea akiwa ameletwa na sisi peke yake. Ukiona kuna kiongozi mwingine wa timu ya mpira wa miguu ameleta makombe Azam TV, tafadhali wajulisheni polisi. Julisheni polisi kwa sababu kutakuwa kuna uhalifu umefanyika mahala, yameibiwa haya.
Kwa msimu huu, msimu unaokuja.
Msimu unaokuja akija mtu mwingine kuyaleta hapa, pigeni simu haraka kwa watu wa usalama, kwa sababu hizi ni mali za Yanga.
Kwa nini unasema hivyo Ali?
Ni mali za Yanga msimu huu, ni mali za Yanga msimu ujao, ni mali za Yanga mpaka tupofika 2030. Tumesema tukifika hapo sasa ndiko tutadiscuss hii ligi tuifanyeje, maana tutakuwa tumeitawala kwa miaka zaidi ya 10 mfululizo. Kwa hiyo akitokea msimu ujao kaja mtu na haya makombe, tafadhali sana wasilianeni na polisi kujua wapi uhalifu umefanyika, watu wakaweza kuiba haya makombe. Kwa huu utaratibu ni wa kawaida kwetu sisi, ila msimu ujao dhamira ya dhati na wanachama wametuunga mkono katika hilo, twende tukapambane sasa kwenye CAF Champions League. Sio kwepesi, yani pagumu kweli kweli. CAF Champions League ni pagumu, na tulikuwa tunafanya research yetu sisi ya michuano hii ya FIFA Club World Cup ambayo pia Azam TV mnaionyesha.
Ndio. Ndio.
Ziko timu za Afrika zimeshiriki kule, timu 4, si ndio?
Timu nne ya.
Zimeshiriki kule, na ushiriki wao wote ni mashuhuda, kiwango cha fedha ambacho wamekivuna kwa kushiriki tu. Mfano timu kama Mamelodi imevuna zaidi ya bilioni 12 sijui huko.
Ya bilioni 7. Bilioni 10, bilioni
Umeshinda mchezo mmoja, umepata sare, ukijumlisha na ile hela ya ushiriki
Jumlisha
Na ushiriki, yes.
unakwenda around 12 billion. Sasa huyo ndio mshindani ambaye unakuja kukutana naye kwenye CAF Champions League ambaye michezo mitatu imempatia bilioni 12. Maana yake kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza compete kwenye Champions League, na tunajaribu kuangalia mikakati yetu na mipango ambayo tuko nayo tuweze kufikia hayo malengo, japo yana ugumu kuyafikia, lakini tutapambana kama Young Africans tuweze kuongeza taji la sita kwenye historia yetu.
Ali, umesema haikuwa rahisi sana kuweza kuchukua haya makombe matano, lakini wakati huo ukituma message kwa timu zingine shiriki katika mashindano mbalimbali kwamba msimu unaokuja mnakuja kipengine kuhakikisha kwamba mnabakisha haya mliokuwa nayo, mnaendelea kuwa nayo. Labda kipi ambacho mmejizatiti katika njia zipi kuhakikisha kwamba mnachukua haya makombe, na hasa tukiangalia hivi sasa ligi imemalizika na tumeona kuna wachezaji ambao tumeona kama Stephane Aziz amechangia kwa namna moja ama nyingine katika jambo hilo. Hamdu Miloud, mwalimu ambaye katika makombe matatu amechangia kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kipi ambacho kinawapa tumaini kubwa kwamba msimu mnaokuja mnabakisha haya?
Ni mipango ambayo uongozi wa klabu Young Africans kwa maana ya kamati yetu tendaji iko nayo. Tunaposema mipango kwenye mpira unazungumza mipango ya kiufundi plus mipango ya kamati yetu ya mashindano na idara yetu ya mashindano. Sisi tunatazama vitu kwa picha kubwa. Tunautazama msimu mzima na aina ya wapinzani ambao tuko nao, tunatazama tournament ambazo tutakwenda kushiriki na tunaangalia namna gani tunaweza tukacompete. Kwa mfano ukiangalia msimu huu wa ligi kuu ya NBC, sisi Yanga tumepandisha kiwango chetu cha ubora kutoka last season kuja season hii. Idadi ya pointi ambazo tumepata msimu huu, pointi 82, hatukuzipata msimu uliopita. Tumepandisha idadi ya pointi. Magoli ambayo tumefunga pia msimu huu ni magoli mengi zaidi ya msimu uliopita. Tafsiri yake ni kile ambacho alikizungumza Pep Guardiola na Jurgen Klopp wakati wanashindania ubingwa wa ligi kuu ya England. Ukitaka kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England, Jurgen Klopp alisema hakikisha unapata pointi 100 kwa sababu ndio standard ambayo City alikuwa ameitengeneza. Kwa hiyo na sisi tumeishia pointi 80 na msimu huu malengo ni twende above pointi ambazo tumezipata msimu. Kwa hiyo ukiweka malengo hayo, maana yake hawa wadogo wadogo huku chini ndio wataishia kwenye 60 na ngapi, 70 na ngapi, wakijitumua sana watakuja mpaka 80, watakuwa wameshatepeta. Alafu ndio sisi tunakwenda 85, tunachukua tena ubingwa mwingine. Kwa hiyo sisi tunaweka figa zetu kwa kuzidi ubora ambao tuko nao. Hatuangalii tena nini kitafanyika huku na wadogo wadogo. Tunajipima kwa mafanikio ambayo tumeyafikia.
Okay.
Pointi ni hizi, msimu ujao twende 85, twende mpaka 90 ikiwezekana.
Sawa. Ali, nilikuwa nataka nimuulize mkurugenzi wa upande wa mashabiki. Mashabiki tumewaona hamasa imekuwa kubwa, mchango wao umekuwa mkubwa sana katika mafanikio haya, lakini katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanachama wa Yanga, mashabiki na wapenzi, mfano tukizungumzia wanachama, hamasa yao imekuwa ni kubwa katika kila kona, na nyinyi mmezunguka vile vile. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Yanga, wanachama kulipia kadi na hatimaye kuendelea kuipa nguvu Yanga mpaka hivi sasa unakwendaje?
Kwanza kabisa wanachama wamekuwa wakifanya sehemu yao kwa usahihi na ufasaha mkubwa. Ukiyatazama makombe yote matano yaliyoko hapa mbele yetu, wameshiriki kwa 100% na zaidi. Na huu msimu wa 2024 2025 wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans wameunga klabu yao mkono kila kona. Wameingia viwanjani kuisupport klabu yao, wamenunua bidhaa za timu yao, wamelipia ada zao kama sehemu yao, wamesafiri na klabu yao popote pale. Nyinyi ni mashahidi, Young Africans msimu huu wa 2024 2025 mashabiki wake walivunja rekodi yao pia. Kama alivyokuwa akisema kaka yangu Ally Kamwe hapa, pointi za msimu ulioisha na huu zilikuwa ziko, tumevunja rekodi yetu. Tulikuwa na mashabiki wengi waliowahi kusafiri kwenda kuisupport klabu yetu Rwanda, lakini this time around kwenye moja kati ya makombe yaliyopo hapa, ili la CRDB kwenda Tanga, tulipata zaidi ya magari 78 kutoka Dar es Salaam na baadhi ya mikoa jirani kwenda kuisupport. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans sisi tunawapongeza na tutaendelea kushirikiana nao na kuwahudumia kwa huduma ambayo iko kwenye kiwango cha bora na kinachofaa. Sasa mwaka wetu wa malipo na makusanyo ya michango yao. Sasa hivi msemaji wetu amesema hapa tunahitaji kuchukua makombe msimu ujao mpaka 2030. Sasa 2025 ambayo sisi tumeshaianza, mwaka wetu wa fedha tayari tumeshauanza. Wa kimashindano bado. Wa fedha tumeuanza tarehe 1 Julai. Kwa hiyo tumekuja na slogani yetu maalum kwa ajili ya wanachama wetu kuhakikisha kwamba ukimuona mtu anapitisha haya makombe ujue inabidi uitishe polisi kweli kweli. Na hatutalifanya hilo kwa mzaha. Tunayo slogan maalum inaitwa tofali la ubingwa. Hili tofali la ubingwa kila mwanachama wa Young Africans atatakiwa kulinunua kwa shilingi 24,000 tu, ambayo ndo ada yake. Na tunategemea msimu huu wa 25 26 tutakuwa na matofali milioni 1. Kati ya matofali milioni 1 tutaweza kukusanya kiasi cha bilioni 24. Tukiwa na bilioni 24, lile la sita uliokuwa unaliuliza, basi tutakuja nalo hapa. Kwa hiyo
Kwani mpaka hapo, sorry, kwani mpaka hapo mlipo sasa hivi mna wanachama wangapi ambao mmewaandikisha?
Ase
Tuna wanachama zaidi ya 100,000.
zaidi ya 100,000.
Ndio.
Figure specific ngapi bana mkurugenzi bana, mambo ya tunakadiria
120,000.
100,000 maximum ukasema 120,000.
120,000.
120,000. Kwa hiyo mnataka wanachama wapya 900,000.
120,000.
Wewe sasa msemaji, nifanye kazi yangu. Alichokizungumza mkurugenzi, amezungumza mwaka wa fedha wa klabu. Mwaka wa fedha wa klabu ni nini? Ni namna ambavyo mwanachama unalipa ada yako ya wanachama. Sisi tuna kipindi cha mwaka mmoja, lakini unaruhusiwa kulipa miaka miwili, miaka mitatu. Kwa wale ambao walilipa kipindi cha mwaka mmoja ambao walikuwa wanachama hai, tafsiri yake ni kwamba ilipofika Juni 30 ambao ndio mwisho wa mwaka wa fedha mwaka uliopita, wanachama wao unakuwa umekoma pale.
Umekwisha pale.
Ikifika Julai mosi, maana yake unakwenda kuuisha wanachama wako kulipa tena ada. Maana yake unakuwa tena mwanachama mpya, mwanachama hai kwa mwaka mwingine wa fedha.
Yeah.
Ukisema wanachama wangapi, jibu atakalokupa ni jibu la wanachama general ambao tumewahi kuwasajili. Lakini Yanga tunadili na wanachama hai kwa sababu wanachama hai ndio msingi wa maendeleo ya klabu yetu. Kwa hiyo kulipa mara moja haitoshi wewe kufanya kuwa mwanachama hai wa klabu mwenye kuchangia maendeleo ya klabu. Tunataka tutoe figa kulingana na uhalisia wa mwaka wetu wa fedha. Amezungumza vizuri kwamba tayari walipo mwaka mmoja kipindi chao kimeshakwisha. Tunaanza Julai mosi. Ilipofika tu tulianza mwaka mpya wa fedha.
Matokeo walipie tena.
Na ndio tukaja na hii kampeni kabambe ya mwaka huu ambayo inaitwa Tofali la Ubingwa. Kwa nini tofali la ubingwa?
Okay.
Kwa sababu yote unayoona haya ni matokeo ya kuwa na ujenzi mzuri wa timu ambayo imetupatia matokeo mazuri kwenye pitch. Sasa wakati huu tukisherehekea, tukinywa supu, tukipiga pilao vizuri, lazima kila mwana Yanga kokote ambako yupo duniani ajue ana jukumu la kushiriki kwenye ujenzi wa timu ya msimu unaofuatia. Kwa hiyo ubingwa Wa msimu unaofuatia unaanzia kwenye tofali lako moja unaloliweka kwenye msingi. Kwa hiyo tunakwenda kujenga msingi wetu wa ubingwa msimu ujao ambao ndio umeanza Julai mosi.
Ambao unaanza mwezi huu Julai.
Tutakwenda kuzindua hii kampeni rasmi kabisa. Kwa hiyo kila ada yako ya shilingi 24,000 utakayolipia, mkurugenzi atatoa utaratibu kutoka unalipa namba, utalipa kwa mabenki, utaratibu kwenye matawi.
Okay.
Ukienda kulipa 24,000 yako, maana yake umeenda wewe umekuwa fundi wa kuijenga Yanga bingwa 25 26. Hii ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine.
Okay.
Yaani Yanga ina mfumo rasmi ambao tunashirikiana kujenga ubingwa wetu. Yanga haitafuti ubingwa kwa vikao vingi vya harusi.
Na ali
Yaani hata mkusanyiko watu 30 mmekaa kama mnataka kutafuta binti mmuozeshe, huwezi kuwapokonya Yanga ubingwa kwa staili hiyo.
Kuna
Yanga ina mfumo ambao wanachama wanashiriki kwenye kuleta ubingwa. Sasa safari hii hapa Julai ambako ndio tumefungua mwaka wa fedha, ndio kwa mujibu wa ligi yetu imechelewa kuisha hii, ndio patashika hapa za usajili pia zimeanzia Julai.
Ndio.
Maanake August chani ikija hapo watu wanaanza pre-season. Kwa hiyo natakiwa hapa Julai tayari huo umeshapiga hesabu zako vizuri, August ukakamilishe tu. Si ndio? Kwa hiyo hapa Julai ndio tunataka wanachama wa Yanga kila mmoja atoe tofali. Tukipata matofali milioni 1, hatuzungumzii nyumba, tunazungumzia gorofa sasa. Na gorofa ndio CAF Champions League hiyo.
Ambayo mtaliongezea hapo.
Hatuzungumzii nyumba, ndio tutaliongezea hapa inshallah.
Umesema kitu kimoja kwamba kuna kampeni rasmi ambayo mtakwenda kuizindua. Target yenu ni lini?
Tunakwenda kuizindua hii kampeni kwa sababu ukiangalia hapa katikati kuna hizi mechi za charity, wachezaji wetu wanacheza cheza hapa. Kwa hiyo tukasema tuwape nafasi.
Okay.
Wachezaji wetu wote ambao wameandaa hizi mechi za charity wazimalize. Kwa hiyo wiki inayokuja inshallah ndio tutafanya sasa uzinduzi rasmi wa kampeni za tofali za ubingwa. Na tunaamini kwa mwamko, sapoti na hamasa ambao wako nayo wanachama wetu, haya matofali milioni 1 na wahakikishia tutakwenda kuyakamilisha ndani ya miezi miwili tu, Julai na August. Sasa hapo tutakuwa tu discuss tena story za kumbakisha Pacome Zouzoua, kumbakisha Sumax. Tutakuwa tuna discuss story za kusajili wachezaji wengine kwa kushindana na klabu nyingine ambazo ziko vizuri financially. Kwa hiyo naamini wanayanga wanasikia sauti zetu na wanaona mafanikio, wanaona thamani ya pesa ambazo walilipa kwenye wanachama, na sasa tunawahitaji tena walipe tena, washiriki kuijenga Yanga nyingine ya msimu wa 24 25.
Okay. Na kwa msimu uliopita hali kwa jinsi ambavyo wanachama wameitikia na kulipa kuhakikisha kwamba wanainua klabu yao, kwa asilimia ngapi imefanikiwa hiyo?
Sasa mkurugenzi.
Asilimia zaidi ya 80. Kumekuwa na awareness na improvement kubwa sana. Na hapa msemaji kuna kitu amezungumzia kuhusu watakaolipa. Na hata kama ukulipa msimu wa mwaka jana, inapofika tarehe 1 unatakiwa kulipa mara hizi.
Ndio. Mara mbili.
Kwa wako watakaonunua matofali mawili, asilimia 20 waliobaki msimu huu tulioanza upya watatakiwa kulipa matofali mawili, sio tofali moja.
Mawili.
Kwenye tofali moja ni sisi tuliokamilisha asilimia 80 kwa kushiriki na kupata vikombe vitano kama sehemu yetu.
Okay.
Lakini pia walioshiriki kwenye kuchangia klabu yao, wapenzi na washabiki. Pia tunao washabiki ambao tumewarasimisha, ambao nao mfumo wetu unaruhusu kuwarasimisha.
Ndio.
Haya makombe tukimaliza tua maalum kwa ajili ya washirika wetu wa kibiashara ikiwemo Azam Media Group, tutakwenda sasa kuwapelekea na wao.
Ndio. Okay.
Itakuwa baada ya uzinduzi huo wa tofali la ubingwa, tutahakikisha na wao tunawapelekea hii furaha ambayo walishiriki. Nadhani msemaji ataiweka sawa sawa.
Mimi nafikiri mkurugenzi Rashid alikuwa na kuchallenge kwenye mifumo. Sasa mkituruhusu utaki kujua hii klabu imeshanyooka na haina kona kona. Mkurugenzi anatembea na mfumo kwenye simu yake. Utaona database yote ya wanachama hata analipa sasa hivi mfumo unasoma.
Wanachama hai.
Kama muda upo Rashid, mkurugenzi aje hapa au uje huku uone, uwathibitishie Watanzania kwamba utaona hapa hapa mkurugenzi lete vitu.
Hapo hapo tunaweza kutuonyesha. Kwani si anafanya tu hapa anaonyesha.
Ndio ujue hii klabu Rashid imeendelea. Imetoka mbali, iko hapa na ina focus ya kwenda mbali zaidi.
Nafikiri ni hiyo hapo.
Hiyo ndio database ya mfumo wetu wa wanachama.
Ionyeshe kamera hii hapa ndio itaona vizuri.
Ambapo unaweza kuona kuanzia leo toka pamekucha tayari asubuhi wameshajisajili wanachama zaidi ya 150 leo tarehe 4 mwezi Julai.
Mpe mic yake.
Unaweza kuona hapa tayari makusanyo ambayo yameshaingia, lakini ukishuka hapa chini inakuruhusu
Geuza simu vizuri bwana, tuone bwana. Kama tutengeneza tengeneza.
inakuruhusu uweze kuona wanachama hawa wamesajiliwa kupitia njia gani.
Wako waliosajiliwa kupitia physical ambayo ni ofisini, wako ambao kupitia mitandao ya simu,
Ndio.
Ndio.
wako ambao wamepitia kwenye mabenki NMB na CRDB hapa nawaona na NBC. Lakini mfumo huu unakuruhusu pia, mbali ya hii taarifa, una uwezo wa kuangalia kiasi gani kimeingia, una uwezo wa kuangalia kumtafuta memba yoyote duniani wa Young Africans. Sasa nyinyi mnaweza mkasema kwa mfano tumsearch nani? Hapa naingia namtafuta
Mjomba huko mbali. Kibunda cha leo pia yake ni shilingi ngapi? Kibunda cha leo.
kibunda cha leo kilichoingia, waliolipa kwa siku ya leo, waliolipa na waliosajiliwa kwa siku ya leo peke yake.
Tulikuwa tunakuja huku kujua
Nikiangalia hapa tayari waliojisajili na kulipa, kamera iko karibu Tayari ni milioni 73,605,000.
Nakuona hapo kaka.
milioni 73.
605,000 hii.
Alafu nyinyi mkae vikao.
Milioni 73,605,000.
Mjomba inatosha.
Na naweza
Sasa
Inatosha mjomba, utawaumiza.
nikalifresh
Hawajazoea vitu hivyo, vitu vya Ulaya hivyo mjomba, utapasua kichwa.
maanake tunataka specific numbers.
Alafu ndo mkae vikao, mpeane kahawa, pipi, biskuti.
numbers zipo.
Ndio hicho ambacho kwa nataka kusikia.
Na naweza nikalifresh tena nikalogin.
Ndio kwa nataka kusikia. Sasa mimi labda nielekeze.
Lakini Rashidi hapo amekupa kwa siku ya leo na wale
Kwa leo, kwa muda
Hiyo kwa
ambao
mpaka sasa hivi.
leo.
Na haijaisha maana yake bado.
siku bado haijaisha.
Bado ndio imeanza.
Ina maana wakizunguka hivi mpaka ikifika jioni namba pale na
Hiyo milioni 71 hiyo. Hatulipi mshahara hapo Mpanzu na wenzake wawili.
nani?
Wewe Rashid nakuuliza.
Mimi sina uhakika.
Hii timu iko mbali Rashid bwana wewe.
Mimi sina uhakika Mpanzu alipo shilingi ngapi. Na nyinyi mnataka kumpa shilingi ngapi?
Anakuuliza tu kwa mfano. Hiyo 71 Yanga waliolipa leo sio mshahara wa mwezi wa Mpanzu na wenzake wawili hapo?
Sina uhakika. Labda mimi labda Abdulaziz, swali langu ende kwa Abdulaziz.
Ali kuna Abdulaziz atakuja kwake pia nitamuuliza swali.
Utakuja huko.
Nilikuwa nataka niende kwa
Wanayanga tunasema wanayanga wapo katika kila kona.
Usikuvuruge.
Wapo Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania, bara na visiwani. Mkakati wenu sasa kuwafikia katika staili ya namna hii upo au wakati mtafungua hiyo kampeni ndio mtajua njia gani ambayo iwafikie mashabiki na wanachama wa Yanga?
Yeah. Hatua namba 1 ambayo mkurugenzi amegusia ni kutembeza makombe haya kwa washirika wetu wa kibiashara, kwa maana wadhamini wa klabu yetu.
Okay.
Na Azam Media ni miongoni mwa mdhamini mkubwa wa klabu yetu Young Africans. Hauwezi ukataja mafanikio ya Yanga bila kuigusa pia mchango wa Azam Media. Makombe yote haya Watanzania waliyaona mubashara kabisa kupitia Azam TV. Walikuwa wanaangalia live, wanaona timu yao ikiwa inacheza. Kwa hiyo tumeleta leo hapa maalum kwa ajili ya washirika wetu na nyie muone pesa mlizokuwa mnatupa zimezalisha kitu gani.
Okay.
Hatujakuja kuleta maneno hapa, tumeleta mafanikio. Kwa hiyo baada ya hatua hii kumalizika, tutakwenda kuzindua sasa kampeni hii ya tofali la ubingwa.
Ndio.
Tukishaizindua, mfumo wa wanachama wa klabu yetu umetambua waratibu kwenye kila kanda. Kwa sasa hizi idara ya wanachama inawasiliana na waratibu wote wa kila mkoa, si ndio? Kwa baada ya hapo sasa tutapiki mikoa ambayo tutaanza kwenda kufanya paredi la ubingwa, tukifanya hamasa ile ya tofali la ubingwa. Mwaka jana kama mnakumbuka tulienda Geita, tulienda mikoa Mbeya, sijui wapi kule Tukuyu kule ndani ndani. Kwa hiyo mwaka huu pia tunapitia mikoa kipindi cha mwezi wa 7 huu mpaka wa 8, yote itakuwa ni tua tu la ubingwa Tanzania, wanachama waone mafanikio ya timu yao, lakini pia waweze kuhamasika kushiriki kwenye hii kampeni ya tofali la ubingwa.
Okay. Nikija kwako Abdul Aziz, nawe tungependa kusikia neno lako toka uwepo pale kwa wananchi, mafanikio haya, umetembea sehemu mbalimbali ukiwa na wananchi.
Naam.
Kwa msimu ilikuwa ni ngumu pia kiasi gani kwa wewe kushuhudia hiki ambacho Yanga wamekifanya kwa msimu?
Kwa kweli umekuwa msimu wa kihistoria sana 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 sana, na kama ambavyo amezungumza meneja habari na mawasiliano hapa pamoja na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, hautakuwa msimu wa kusahaulika.
Ndio.
Lakini kitu muhimu ni nini? Wanasema pale unapokuwa na furaha zaidi ni wakati ambao unatakiwa kuwa makini zaidi. Sisi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba haya tuliokuwa tunayo tuna retain, tunakaa nayo na tunaongeza kwa ukubwa wake. Kutokea idara ya habari na mawasiliano, sisi kazi yetu ni moja tu pia, kuwakumbusha wanachama, kwa sababu viongozi wa Young Africans ambao tumewapa dhamana wanafanya kazi yao kwa ukubwa, kwa weledi. Sasa ni kazi iliyobaki kwa mashabiki pamoja na wanachama kuchangia haya matofali ambayo yamewekwa na viongozi. Haukuwa msimu wa kusahaulika, basi tusiusahau pia msimu ujao. Kazi yetu sisi idara ya habari na mawasiliano Ni kuwakumbusha kupitia vyombo vya habari, kupitia social platform zetu, Instagram, YouTube, Twitter. Wakikaa karibu wanachama na mitandao hii, sisi kazi yetu ni kuwakumbusha wao kwenye kufanyaje, kuhakikisha tunachangia yale matofali ambayo yanakwenda kujenga gorofa. Nikukumbusha hapa kuna watu wanatakiwa kulipa mara mbili.
Mara mbili.
Inawezekana hili gorofa ama hii nyumba ambayo tumeijenga kuna mtu hakuchangia chochote. Mind you, kuna mtu pengine hakuchangia chochote kukaa kwenye nyumba hii. Kwa hiyo nyumba ijayo tunayokwenda kuijenga, ambao mwenyekiti amesema hapa, safari hii sio nyumba tu, ni gorofa. Basi kama hukuchangia hapa, changia na msimu ujao. Sisi kazi yetu ni kuwakumbusha na nikazie hapo. Kama ambavyo hatujausahau msimu huu, msimu wa kutosahaulika. Makombe haya yametokana na changamoto, lakini pia kuovercome, kuruka viunzi vingi, tumeyapata haya. Sasa tusisahau pia msimu ujao. Sisi ndio hivyo tu.
Bwana, kuna swali huyu.
Nilikuwa na swali kwa Ally Kamwe.
Muda nao unatukimbia labda.
Yeah, moja tu. Mmefanikiwa sana ndani ya ligi ya Tanzania.
Sasa mna story gani nyingine? Muda.
Hongereni kwa kufanikiwa sana, lakini nina swali moja.
Chambue stendi saa hizi share wakati mabingwa tupo hapa.
Kamwe.
Lete swali bwana.
Bwana, hongereni sana.
Shukrani sana.
Swali linalokuja ni okay.
Kwanza nimependa umevaa koti la kijani. Hongera sana. Karibu.
Mmechukua ligi mara 4 mfululizo, mmechukua FA mara 4 mfululizo, manake ndani ya soka la Tanzania mmetawala.
Halo, kazi ya
Lakini sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Mnaelekea msimu wa 25 26 ambapo malengo ni yale yale kuchukua hivi. Kuna maandalizi gani ambayo mnaandaa kuvunja rekodi ambayo mlifanya 1968 mpaka 72 ambapo mlichukua ligi mara 5 mfululizo? Ukiangalia ni ugumu kiasi gani ambao pengine mnaweza kuenda kukutana nao 2025 na 26, imadi kurudia kile ambacho mliwahi kukifanya tangu ligi ianze 1965.
Kusema ukweli kabisa ndugu yangu, kusema ukweli kabisa, mimi ninachokiona msimu ujao ni ushindani wa nafasi ya pili. Na waangalia Singida Black Stars, na waangalia Azam Football Club, ni timu zinazojiimarisha kukamata nafasi ya pili. Kwa nafasi ya kwanza kiukweli, na nyinyi wenyewe mkiwa wa kweli, huwezi kuona kuna timu nyingine itakuja kuichallenge Young Africa. Young Africa inajichallenge yenyewe kwenye nafasi ambayo imemaliza msimu. Kwa hiyo mipango tunayoipanga sisi ni kupata pointi nyingi zaidi tulizozipata msimu huu. Kama tuna uwezo wa kufanya, ukifanya kimahesabu watu ambao ni top 4 msimu huu, nafasi ya pili katuchangia pointi 6 na magoli 3, si ndio bwana? Nafasi ya tatu ambayo ni Azam FC katuchangia pointi 3. Tulifunga goli ngapi Azam mechi marudiano? 2-0. Alitufunga ya kwanza 1-0, tukamfunga sisi goli 2. Kwa Azam katuchangia pointi 3. Singida nafasi ya 4 katuchangia pointi 6. Maana yake kwenye washindani wetu sasa kimahesabu, washindani wawili wametuchangia Yanga pointi 6 na magoli ya kutosha. Mmoja ndio kachangia pointi 3. Maana yake kimahesabu sasa tukiimarisha pointi 6 za Azam, tukichukua home and away, sisi tunakuwa tumechukua ubingwa mapema. Ndio malengo ambayo tunayaweka. Kwa sababu tatu hizi za Msimbazi ni kama pai, zitakuja tu hizi. Za Singida na nini kama pai, zitakuja tu. Azam ndo pana changamoto. Tumechukua 3, kachukua 3. Kwa hiyo tuimarishe pale kwa Azam FC tuchukue 6. Ili msimu ujao sasa tusisubiri mechi ya mwisho, tumalize mapema. Kwa mipango tuliokuwa nayo sisi ni kuboresha zaidi timu na kuimarisha technical staff ambayo itakuja kutuongezea sasa miujiza mingine ambayo mmeiona msimu huu ije mikubwa zaidi ya kutugia mafanikio msimu ujao.
Ali, sisi tunakushukuru sana kwa ujio wenu hapa na makombe hayo matano. Tunategemea msimu unaokuja kama ulivyosema, tutaona jambo lingine limeongezeka pale na kuwa zile sita zikiwa zipo hapa. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapa viwanjani na tutazungumza mengi zaidi.
Dakika moja ya kumalizia.
Naam.
Rashidi alikuwa anatu challenge kwenye mifumo, na sisi tunataka tumuonyeshe sisi kwenye mfumo tuko vizuri. Idara ya habari ambayo ilikuwa inazungumza pana kina Alwatan kwenye msimu huu, na sisi tumekuwa na mchango wetu, sio mchango tu wa kuzungumza, kupiga piga maneno, mchango wa kifedha.
Na nilikuwa swali langu kwa Lwatan.
Mchango wa kifedha. Tulitambulisha application. Mkurugenzi waonyeshe application imeingiza shilingi ngapi msimu huu.
Msimu huu au leo tu?
Msimu huu.
Okay.
Msimu mzima
Msimu uliopita manake.
Msimu uliofunga imeingiza zaidi ya milioni 290.
Mkurugenzi, shika simu vizuri, kamera ile pale bwana. Mbona unaita ujanja ujanja?
Imeingiza zaidi ya milioni 290.
milioni 290.
Milioni 200?
90 plus. Milioni 291.
290.
Okay.
Sisi tunawapongeza Ali, kazi kubwa ambayo mmeifanya. Milioni 290 kwa msimu mzima si kitu kidogo.
Unaona mambo Hiyo sasa ndiyo matunda ya kitu kinaitwa transformation ya ukweli.
Kwa
Kisikia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji yenye ukweli, ndo haya Yanga Afrika tunayoyafanya.
Okay. Sawa. Na ulitaka dakika moja nafikiri hiyo wanayanga watakuwa wamesha shukuru sana Ali na
Yaani mimi nina maombi mengi tu. Nataka kama mtu Rashidi akiruhusiwa kuja kugusa kombe, dada yangu pia Mwani Nyangasa ikikupendeza, ningeomba aje hapa aguse kombe letu. Sisi Azam si ndugu zetu nyie.
Ndio.
Basi hawa watu wawili naomba ikiwapendeza waje waguse tu haya makombe tufurahi.
Waje wafanyaje?
Rashidi na dada yangu Mwani Nyangasa waguse tu haya makombe, wawakilishe Azam Media
Kwani kati ya hayo yote lipi ambalo la kwenu kabisa mnapenda?
Waje wayaguse tu basi, kama wapo waje wayaguse ya makombe.
kuyagusa tu. Wayaguse tu basi tutasikia raha. Rashidi karibu bwana. Sasa ugumu unatoka wapi shekhe? Njoo iwakilishe Azam.
Shukrani bwana.
Damwani Nyangasa njoo.
Hongereni. Mimi natosha, hongereni.
Damwani makofi jamani kwa Damwani. Guse tu unaweza ukachagua. Lakini wewe Mwani gusa hata hili. Ndo nzuri hili. Hilo la Pacome Zouzoua tukubebeshe? Sawa.
Picha nzuri sana. Picha nzuri.
Asante sana.
Mimi asante. Mimi asante ungwana.
Asante.
Mimi asante.
Nchi nakuona umegomea Yanga.
Sijaigomea Yanga ni hongereni.
Haya, asante sana bwana.
Ali, sisi tunakushukuru bana, muda unatukimbia kweli kweli, lakini tulitamani kuendelea kuyapata mengi kutoka kwenye kitengo chenu cha habari.
Shukrani sana bwana.
Milioni 293 si jambo dogo, tunawapongeza mno, na nafikiri kuna target nyingine mmeiweka katika msimu unaokuja.
Ni rekodi hiyo kaka. Kabisa kabisa kabisa.
Tunaombea Mwenyezi Mungu mvuke rekodi ambayo mmeitaja hivi sasa.
Amin inshallah. Asante sana bwana ndugu yangu.
Shukrani sana. Naam, uliona jinsi ambavyo wanayanga wamekuja, afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe kutambulisha makombe hayo, lakini mada kubwa mmeisikia hapa ni message kwa wanachama wa Yanga kuhakikisha kwamba tofali lile linafikia malengo, ikiwa ni pamoja na kufanya vizuri na kusajili na hatimaye kuchukua lile ambalo lilikuwa limebakia katika yale makombe 6 katika mashindano yote.
Babu sasa chukua mic ile pale.
Bado ukiwa nasi viwanjani, tunakwenda katika mapumziko, tutarudi.